Jina naitwa Sheikh Hashim Musa Maseta. Niwashukuru sana Tulia Trust kwa namna Mheshimiwa Tulia anavyowajali na kuwakumbuka Waislamu katika mkoa huu wa Mbeya, hasa katika wilaya ya Rungwe. Tunayo historia ya kutukuka na katu historia yake haitakuja kusahaulika katika vichwa vya Waislamu ambao wako zama hizi, na huenda hata zama zingine wataendelea kumkumbuka kwa wema anaoufanya. Hajajali kwa namna ya imani yake ilivyo kwamba ni tofauti na imani ya Uislamu, lakini anajali ubinadamu zaidi. Haya ni mafundisho ambayo tunayapata ndani ya Qur'ani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, lakini pia tunayapata katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mapito yake ya utume alinusuriwa na hata wasiokuwa Waislamu. Baba yake mdogo aliyemlea alikuwa si Muislamu, lakini aliweza kumlea na kwa mapenzi makubwa. Lakini tukija tukiangalia wako wasiokuwa Waislamu katika miji mbalimbali waliwanusuru Waislamu na kuwafanyia wema pindi ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwepo. Ushahidi huu upo katika visa mbalimbali, sipendi sana kurejea huko, lakini anachokifanya Mheshimiwa Tulia, watu wa Tukuyu tunakithamini na kukiappreciate sana sana sana. Amekuwa akitusaidia sisi kujenga imani ya Uislamu na kutufanya tushikamane na hata wasiokuwa Waislamu, tukaonyesha mapenzi na tukawa kama jamii moja. Imani za dini zisitupelekee tukashindwa kuelewana, kuzikana na kusaidiana katika harakati mbalimbali, na hiki anakionyesha Mheshimiwa Tulia kuonyesha mshikamano miongoni mwa jamii. Nimemshuhudia mara kadhaa akihudhuria hata mashindano ya Qur'ani pamoja na viongozi wengine wa kiserikali. Hii ni imani na ya upendo alionayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amuongoze njia iliyonyoka na amsahirishie, amfanyie wepesi katika mambo yake na kazi zake za kheri anazozifanya kuhudumia jamii. Na hajabezi tu kwa jamii ya Waislamu na hata katika maeneo mbalimbali. Juzi wiki iliyopita ilikuwa Jumanne, nafikiri Jumanne ilikuwa amefutulisha pale Mbeya pamoja na walemavu. Ilikuwa ni upendo wa hali ya juu. Tunatoa shukrani sana za dhati kwake mheshimiwa, lakini pia kwenye ofisi nzima ikiongozwa na wewe Jackie, kwa maana ya kama manager wa Tulia Trust, mmekuwa mkifanya uadilifu wa hali ya juu. Tunaamini anachokitoa sio kwa sababu ni tajiri sana au ana mapato makubwa sana, lakini anawiwa kushirikiana na kushikamana na jamii, kwa sababu naamini katika nchi hii wako matajiri wengi kuliko Tulia na wana uwezo mkubwa, wana uwezo wa kutoa zaidi ya kile anachokitoa sasa, lakini Mwenyezi Mungu ndo amemuongoza yeye kukifanya hiki. Tunaamini Tulia, Waislamu wa wilaya ya Rungwe, nazungumza kwa niaba ya wilaya, niwashukuru pia mlichokifanya Kiwira, mmetuunganisha Waislamu, lakini tunasema Waislamu wa wilaya ya Rungwe, Tulia tunamfanya kama mlezi wetu, tunamfanya kama dada yetu, kama mama yetu, tunamfanya kama ndugu yetu wa karibu. Tofauti za kiimani zinabaki kuwa tofauti, na hukumu wa hayo ni Mwenyezi Mungu peke yake atakaye hukumu. Na sisi kama binadamu, Mwenyezi Mungu, Mtume anasema kutuambia Waislamu kwamba inna Allaha auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni al-akhi, hakika Mwenyezi Mungu yuko kumsaidia mja muda ya kuwa yule mja anamsaidia ndugu yake. Ijalishi mtu ana imani ya sawa na ya kwako au ya kwake, lakini midhali huyu ni kiumbe, basi Mwenyezi Mungu anakuwa katika kumsaidia. Ikiwa tu kama wanyama na wadudu tumeambiwa tuwaonee huruma, vipi binadamu aliyeumbwa na Mungu? Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tunawakaribisha sana na msichoke wala msikereke. Hatuna sisi jambo jema sana la kuonyesha shukurani kwenu ambalo litakuwa historia, lakini shukurani njema tunaifanya kwenu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kuombea dua na kumwombea dua mheshimiwa ampe ustahimilivu. Na mimi nimekuwa nikisema na nitaendelea kurudia tena na kusema, namuombea siku zote aje kuwa icon ya nchi yetu hii. Tusemeni amina ndugu zangu, kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu humchagua mtakaye, na kiongozi ni lazima uonyeshe njia na uonyeshe mapenzi kwa wale unaowaongoza. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Hiki mlichokileta si kidogo, kwa sababu hatukukitarajia wala hatukupanga bajeti ya kukipokea. Na hata na sisi tuseme kwamba sio kwamba kimekuja tu hapa msikitini kitaishia hapa, hapana. Tunao ndugu zetu wengine wako masoko, wako ushirika, na wenyewe tutawafikiria kwa hiki hiki kilichopatikana. Naamini tuwe na imani kwamba tunakuwa tunatumia uadilifu, na kwa kipindi chote tumekuwa tukifanya hivyo, kugawa maeneo tofauti bila kujali kwamba pana umbali gani. Wakati mwingine tunaingia mfukoni, tunatumia gharama Patikane nauli za kuwapelekea hao walioko mbali. Niseme tunawashukuruni sana, mwambie Tulia, Waislamu wa wilaya ya Rungwe wanampenda sana, wakina baba kwa wakina mama wanathamini sana mchango wake, wanamuombea sana, na tunatamka maneno haya hali ya kuwa tumefunga, tunatamka kutoka ndani ya nyoyo zetu. Hata kama wako watakao kuwa na kereka ni watu wachache, kwa sababu katika watu hawakosekani wema na wabaya. Basi vivyo hivyo asikwazike kwa wale wachache ambao wanawakwaza. Na wewe Jaki pia usituchoke kama Waislamu, tutembelee kwa namna yote na utukumbushe na utusaidie kumkumbusha mheshimiwa linapotokea la kutokea, kwamba wenzetu msikitini pale mbona tuliwasahau kadha. Tuna mambo kadha, yako mambo mengi, tutaendelea kusaidiana. Wako watu na mitazamo tofauti, lakini hatuwezi kuishi kwa mitazamo ya watu. Tutaishi katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea na kuishi kwa wema kama Watanzania, kama watu ambao tumeumbwa na Mungu kupitia baba yetu Adam, tukazaliwa na tukazaana tukafika hapa tulipo.